Leo ni Simba dhidi ya Azam.
Leo ni Simba.
Dhidi ya Azam. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri. Kwa hiyo tumekuja kama hivi, unaona mapema kabisa tumewahi, maanake tuna uhakika na kitu ambacho kimetufanya tuje hapa.
Jeuri ya uhakika wa kitu ambacho kimewafanya mje hapa mnaitoa wapi? Kwa sababu Azam amekuwa na matokeo ambayo sio mazuri katika ligi.
Ni kweli matokeo yetu sio mazuri, lakini pia sio mabaya. Sijui umeelewa, tuna matokeo ambayo hatujashinda lakini hatujafungwa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo matokeo yetu sio mazuri kama nilivyokuambia na sio mabaya, lakini tunaangalia na jinsi ambavyo timu kila siku ambavyo ina improve, au sio? Timu inaonekana ina improve kila siku na kazi ya ziada imefanyika kuhakikisha kwamba mechi ya leo tunashinda. Wachezaji wamejiandaa vyema kabisa, kama unavyojua mzani wa kocha, tukiangalia mzani wa kocha wetu na caretaker wao, tunaona kabisa mzani haufanani kabisa. Umeona, kwetu sisi uzito ni mkubwa kuliko wao ni wepesi. Kwa hiyo tukiangalia pia kwa ubora wa kikosi tulichokuwa nacho, Faila Sufi bado yupo kama unajua, mchezaji ghali Afrika Mashariki na Kati, mchezaji bora wa muda wote kwenye nchi ya Tanzania, tuko naye bado yupo. Zidane Sereri ambaye alipeleka kilio last season hapa hapa Benjamin Mkapa bado yupo, kwa maana ile sali watu unajua walilia. Kwa hiyo pointi ya msingi ni kwamba tunajiamini kwa sababu tuna kikosi ambacho ni bora kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji uwanjani.
Kikosi chenu ni bora kweli, kinaonekana, lakini changamoto imekuwa ni namna gani ambavyo mnaweza kuyapata matokeo. Shida ni nini kwa Azam mpaka wanafika katika nyakati hizi ambazo kufunga inakuwa shida licha ya kwamba wanatengeneza nafasi nyingi?
Kuna upepo tu mbaya umetupitia, ni kweli kuna upepo mbaya umetupitia, kwa sababu ukizingatia timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye hatua za awali za mashindano ya Afrika ni Azam FC. Kwa hapa Tanzania sisi ndo tulichukua pesa nyingi za mama kwa sababu tulikuwa tunafunga magoli mengi. Kwa hiyo
Inawezekana mlikutana na mabeki ambao ni dhaifu.
hata kama tulikutana na mabeki ambao dhaifu sio dhaifu, lakini magoli tulifunga tujafunga.
Ndio mmefunga, lakini kwa mabeki dhaifu.
Sasa kama mabeki, sasa ukisema mabeki dhaifu na huku unaambia tumetengeneza nafasi nyingi. Mechi na Singida sisi tumetengeneza nafasi nyingi, tena clear chance. Unasemaje sasa mabeki wao ambao sio dhaifu, lakini sisi tumetengeneza nafasi za wazi.
Lakini
Make sio make uelewe na tunapozungumzia wazi manake ni one against one kati ya striker na golikipa. Ndio tunashindwa kufunga. Hapo kuna mambo swala beki linatokea hapo. Hapo maana yake ni udhaifu tu wa striker mwenyewe kuweka chuma kwenye kamba. Umeelewa?
kwa hiyo unakiri kwamba Azam FC ina mastraika ambao ni dhaifu.
Sikiri kwamba Azam na mastrika ambao ni dhaifu, ile nimesema upepo mbaya umepita. Hauwezi kuwa na mastrika dhaifu afu ukawa unaongoza magoli kwenye kombe la shirikisho, wewe ndio umefunga magoli mengi. Au kama afu unasema una mastrika ambao ni dhaifu. Haiwezekani. Umeelewa? Jephte Kitambala Bola ndio striker wa timu ya taifa ya Kongo. Chani ameiwakilisha kule. Yeye anasimama pale, anakuwaje striker dhaifu? Idi Selemani Nado ni striker wa timu ya taifa ya Tanzania. Inakuwaje anakuwaje dhaifu? Abdul Selemani Sopu nani amjui kwenye nchi hii? Anakuwaje mdhaifu? Upepo mbaya ambao umepita, kama ambavyo sasa hivi Mo Salah unampitia upepo mbaya wa kutofunga magoli, ndio upepo ambao unatupitia sisi Azam FC. Kwa hiyo ni swala la muda tu, kila kitu kitakaa sawa na kila mtu ataenjoy kumuona Jephte Kitambala Bola, Idi Selemani Nado, Saaduni pamoja na Abdul Selemani Sopu. Kila mtu ataenjoy kumuona. Faila Sufi ataendelea kuonesha ubora wake, kuendelea kutoa assist.
Leo mnakutana na timu ambayo iko imara katika nyanja zote mbili, kwa maana ya katika sekta ya ulinzi iko vizuri, haijaruhusu goli, lakini katika safu ya ushambuliaji imeweza kufunga magoli 9. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnawazuia wasiwafunge, lakini mnafanikiwa kuvunja backline yao na kuweza kuwafunga?
Utaruhusu vipi goli wakati unacheza na timu ambayo iko pungufu uwanjani? Unacheza na Mbeya City anapewa kadi nyekundu dakika zote 90, yeye wachezaji wake wao wapo 9, nyinyi mpo 10. Watakufungaje goli Mbeya City? Cheza naye akiwa yuko full booster. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ngoja tukutane hapo. Humo ndani leo kila mtu atakuwa yupo net net. Alafu tutaona, tukutane baada ya mpira kuisha. Tutaona kwamba je, magoli yamefungwa au hajafungwa.
Kwa hiyo nyewe mna uhakika mnapenya katika ngome?
Sisi sio tuna uhakika tunapenya, sisi tuna uhakika tunaenda kumfunga Simba. Kupenya maana yake nini? Sisi tuna uhakika kwenda kumfunga Simba, sio kupenya. Sisi tuna uhakika kwenda kumfunga Simba.
Kwa hiyo leo mnakwenda kuongeza chachu ya kidonda kwa Suleiman Matola kutafutiwa mbadala wake.
Sisi hatuendi kuongeza chachu, tunaanza kufanya tu kwamba tunataka tuhakikishe kwamba baada ya mpira kuisha kuna nyimbo tunataka tuisikie. Kuna watu wananyoa vipara kule kwenye timu wapo hawa, tunataka tuhakikishe kuna nyimbo tunaisikia kwamba wale watu hawatakiwi.
Nyimbo gani?
Wewe utasikia tu hatumtaki mtu fulani, wewe utasikia. Ndio hiyo nyimbo ambayo tunataka.
Kuna nani ambao wanajua vipara?
Sasa kama wewe Simba unaijua? Simba si unaijua?
Mimi nakuuliza wewe, naifahamu vizuri sana.
Kwanza wewe unaijua Simba? Unaifahamu vizuri, umeona? Nashukuru umesema unaifahamu afu ni vizuri. Sasa kuna watu wananyoa upala watafute.
Moja
Au wanaojua vibaya ni viongozi au?
Kwani Simba unaifahamu? Simba mfahamu? Simba kuna watu wananyoa vipara wapo hawa, hao ndo wananyoa vipara. Kwa hiyo mtawajua leo na ndo mtawasikia wanaimbiwa nyimbo watakiwi. Wapo wawili. Sasa nyinyi watafuteni. Hatuwezi kufungua kodi zote jamani. Kila kitu tukimalize.
Wanyoa vipara wanaashiria nini?
Wapo wawili.
Dube naye alinyoa kipara.
Yupo kwani Dube yuko Simba eh?
Si wanyoa vipara.
Nimekuambiaje kuna watu wananyoa vipara wako Simba. Tunataka kuhakikisha leo zinaimbwa nyimbo hapa kwamba hawatakiwi.
Mnaenda kuwaondoa.
Sisi hatuendi kuwaondoa. Sisi hatuendi kuwaondoa. Wataondolewa na wenye Simba yao. Sijui umeelewa. Yaani wenye Simba ndio watawaondoa. Ila tu sisi tunatamani nyimbo iimbwe, hatumtaki mtu fulani. Hiyo ndio hilo tamani letu sisi ni hilo tu. Kusikia nyimbo hatumtaki mtu fulani, na tunataka kuhakikisha kwamba huyo mtu ambaye anaimbwa kwamba hatakiwi awe ananyoa kipara. Ndio shida yetu hiyo.
Mbeya City hawamtaki Mayele 50 leo anakwenda kuibuka kwa Mkapa.
Wewe kumbe akili unayo, ila kuna muda unataka kujichesha afu unakuwa unaelewa. Mchongo mzima ndio uko hivyo.
Kwa nini unatamani aondoke kweli?
Mimi sitamani aondoke mtu wala abaki mtu. Nimekuambia lengo letu sisi kusikia nyimbo. Hayo mambo ya kutamani, mimi siwezi kutamani kwenye jambo ambalo sio la kwangu. Mimi natamani leo mtu achukue chuma nyingi. Azam FC tuue. Hiyo hayo ndo matamanio yangu. Maswala ila tu nikwambia nyimbo. Hebu jamani tuelewane. Mimi nahitaji nyimbo tu. Hatumtaki mtu fulani. Lakini vile vile huyo mtu awe ananyoa upala. Mbona nimemaliza kila kitu? Eh?
Wimbo unaotaka yeye, wimbo unaotaka wamtaki Matola.
Ah, sasa huyo umemtaja wewe. Huyo sasa umemsema. Kwani ananyoa upala huyo? Huyo ananyoa upala.
Mimi nimemtaja.
Subiri kwanza, huyo ananyoa upala? Matola ananyoa upala.
Mtaki Matola.
Ah, Matola ananyoa upala. Na mwingine sasa hayuko mmoja, nimekwambia hapo wawili. Shukrani jamani, mimi nashukuru sana.
Swali la mwisho.